Sadaqallahu al-azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakumul 'adhabu thumma la tunsarun. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakumul 'adhabu baghtah wa antum la tash'urun. An taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah wa in kuntu lamina as-sakhirin. Aw taqula law anna Allaha hadani lakuntu minal muttaqin. Aw taqula hina tara al-'adhaba law anna li karratan fa akuna minal muhsinin. Bala qad ja'atka ayati fakadzabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin. Sadaqallahu al-azim. Qul, sema ewe Muhammad, ya ibadi alladhina asrafu, enyi waite, yani enyi waja wangu ambao wamejidhulumu, ala anfusihim, nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kutokana na rehma ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yaghfiru dhunuba jamia, anaendelea kuzisamehe dhambi zote. Innahu, hakika yeye, huwal ghafurur rahim, ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa ruhuma na ni mwingi wa kurehemu. Wa anibu ila rabbikum, na rejeeni kwa Bwana wenu mlezi. Wa aslimu lahu, na mnyenyekeeni. Min qabli an ya'tiyakumul adhabu, kabla haijawafika adhabu. Thumma la tunsarun, kisha msinusuriwe. Wattabi'u, nafuateni ahsana ma unzila, uzuri wa yale yaliyoteremshwa, ilaikum, kwenu, min rabbikum, kutoka kwa Bwana wenu mlezi, min qabli an ya'tiyakumul adhabu baghtatan, kabla haijawafika adhabu ghafla, wa antum la tash'uruna, na nyinyi mkawa hamjitambui. Antaqula nafsun ya hasrata, isije ikasema nafsi, e majuto yangu, ala ma farrattu, katika yale niliyojipunguzia, fi jambillahi, katika upande wa Mwenyezi Mungu, wa in kuntu, na hakika mimi nilikuwa, minasakhirina, katika watu wenye kuyafanyia mzaha mambo ya dini. Au takula, au isije ikasema nafsi, lau anna Allaha, lau kwamba Mwenyezi Mungu hadani, ameniongoza mimi, basi la kuntu minal muttaqina, kwa hakika ningekuwa ni katika wenye kumchao. Au takula, au isije ikasema hiyo nafsi, hina tara aladhaba, wakati itakapoiona adhabu, lau anna li karra, lau ningepata marejeo, lau anna li karra, lau ningepata marejeo, fa akuna minal muhsinina, kwa sababu ningekuwa ni katika wenye kufanya wema. Balaa kivipi hiyo balaa kivipi? Au kwa nini unasema maneno haya? Upate kurudi, upate kunini? Qad jaatka ayati, kwa hakika zilikujia wewe aya zangu, fakadhabta, ukazikadhibisha mwenyewe, yani fakadhabta biha, ukazikadhibisha, wastakbarta, na ukajivuna, wa kunta minal kafirin, na ukawa ni katika wenye kukufuru. Leo tutajitahidi tufike mpaka hapo, ndio programu ya leo hiyo, eh? Hebu turudie tena kidogo kidogo huku tukieleza. Qul, sema, ya ibadi alladhina asrafu, enyi waja wangu ambao asrafu ala anfusihim, wamejidhulumu nafsi zao, yani wamefanya israfu. Maana yake wamefanya madhambi tu, eh? Kufanya madhambi. La taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe makosa yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kuruhumia. Sawa. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja na ikibali juu ya viumbe wake wote, yani anakuja na mlango wa mapokezi. Yani hapa aya hii inatueleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mlango wake wa kuwapokea viumbe vyake wote uko wazi, kwa sharti tu ya kutubia, kama tutakavyoona huko mbele kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mlango wake wa kutubia, yani kuwasamehe waja wake makosa, mlango huo uko wazi kabisa. Na kama inavyosemwa katika hadithi, Utafungwa huo muda mchache tu kabla ya kiyama, lakini mlango uko wazi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja na ikbali ya kuwaita watu wote waja, enyi waja wangu. Hakuwaita hata kwa jina lingine, amewaita kwa jina la waja wangu, enyi waja wangu. Hii ni ikbali ya hali ya juu kabisa, ni aya inayowapa watu matumaini waliokuwa tayari wamekwisha kata tamaa, kama tunavyoona katika hadithi nyingi zilizopokewa, moja ikiwa hii kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kama anavyopokea Imam Ahmad kutoka kwa Thauban maula Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, anasema nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kushuka aya hii akasema, ma uhibbu anna liya dunya wa ma fiha bihadhihi alaya, kwamba baada ya kushuka aya hii sitamani chochote kilichokuwa katika dunia kiwe changu, sitamani chochote katika vitu vya kidunia na dunia yenyewe nitamani kiwe changu baada ya aya hii, ikionyesha kwamba aya hii ni aya yenye thamani zaidi kuliko dunia na vilivyomo duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba mlango wake wa msamaha uko wazi na watu wasikate tamaa. Bwana mmoja alikuwepo pale, kama anavyohadithia Thauban, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, faman ashraka, vipi aliyomshirikisha Mwenyezi Mungu? Kama aya hii inamaanisha mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko wazi, je, mshirikina naye inamhusu aya hii? Fasakata an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaa, kisha akasema, ala wa man ashraka, ala wa man ashraka, ala wa man ashraka. Akalisema neno hilo mara ngapi? Mara tatu. Fahamuni hata na wale waliomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya hii inawahusu. Kama kuwa mlikuwa mnauelewa kwamba mshirikina kwa sababu ya aya iliyokuja anasamehe Mwenyezi Mungu madhambi yote maaduna shirki, isipokuwa shirki, basi hii pia inamhusu na mshirikina yule aliyomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawa sawa, kisha akarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi naye inamhusu Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba, anasamehe madhambi yote. Kuna mapokezi mengine ameyapokea hivyo hivyo Imam Ahmad kutoka kwa Amri ibn Ambasa radhiallahu anhu kwamba alikuja mtu mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sio mtu tu, bali alikuwa ni shaykhun kabirun, mtu mzima, akitegemea hata mwendo wake katika fimbo, hawezi kutembea ila aongeze fimbo. Faqala, yule mtu akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mungu, inna li ghadaratun wa fajaratun, nimekujia mimi mmoja katika watu wa umma wako, lakini nakwambia ukweli, na makosa madogo madogo na makosa makubwa makubwa.
Na vijidhambi viduchu viduchu, lakini pia ninayo madhambi makubwa kupita kiasi. Fahal yughfaru li, je, kuna uwezekano mimi nikasameheka? Maanake nina madhambi namna zote, ghadarat wa fajarat, na vidhambi vidogo vidogo, lakini yale mazito kubwa kuliko pia ninayo mimi. Fahal yughfaru li, je, uko uwezekano mimi nikasameheka? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule mtu kwa kumuuliza, alasta tashhadu an la ilaha illa Allah, kwani hukuwa wewe unashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah? Yule mtu akasema, bala wa ashhadu annaka rasulullah, na vile vile nashuhudia kwamba wewe ni mjumbe wa Mungu, nashuhudia kwamba Allah ndiyo mola pekee ambaye sisi tunapaswa kumwabudu yeye pasi na kumshirikisha, lakini pia nashuhudia kwamba wewe ni mtumewe kwetu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ghafara laka ghadaratika wa fajaratika, kisha kusamehe Mwenyezi Mungu madogo madogo yako na makubwa makubwa yako. Tumeelewana? Hizi nazifululiza hizi hadithi kutilia nguvu aya hii, kisha tutaeleza sawa sawa. Wa akhraja al-Hakim wa at-Tabarani an Ibn Umar, na pia amepokea al-Hakim na Tabarani kutoka kwa Abdullah ibn Umar qala, amesema kunna naqulu, sisi tulikuwa tunasema kwa kudhani kutokana na uelewa wetu, ma limuftatan tauba, ma limuftatan tauba, kwamba mwenye kuritadi hana toba. Tulikuwa tunasema hivyo, mwenye yani mtu aliyotoka katika Uislamu huyu hana, idha taraka dinahu ba'da islamihi wa ma'rifatihi, yani pale atakapoiacha dini yake baada ya kusilimu na kujua vizuri Uislamu kisha akatoka, sisi tulikuwa tunajua mtu huyu hana toba. Falamma qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almadinata, lakini alipofika Mtume sallallahu alayhi wasallama, unzila fihim, iliteremshwa kwao aya hii, qul ya ibadiya alladhina asrafu, akimaanisha Abdullah bin Umar kwamba aya hii ikiwahusu wale almurtadin, watu ambao wametoka katika dini sasa wanataka kurudi, wasiogope, warudi, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Tumeelewana? Wa akhraja Ibn Jarir wa Ibn Marduwaihi, na wengine hao wawili wamepokea kutoka kwa Abdullah ibn Abbas qala, wamesema inna ahla makkata, hakika watu wa Maka. Kwa maana hapa anakusudia watu wa Maka ni wanani? Mushirikina wale, wale waliomfanyia tabu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wakamfukuza na wakamtoa na walikusudia kumuuaga, walikusudia kumuua kabisa. Baadaye wale kama binadamu waliona yale waliokuwa wakiyafanya hayakuwa sawa sawa, na binadamu ana nafsi hiyo, ana nafsi lawama, nafsi ambayo kwamba sometimes inamkataza na kumlaumu akikaa baadaye. Sasa wale walisema hivi, yazuumu Muhammadun anna man abada al-awthana, anasema na anadai Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba wale watu waliokuwa wakiabudu masanamu, wadaa ma'allahi ilahan akhar, na wakamwabudu pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine wakamshirikisha, wakatala nafsa, na wakawaua watu, allati Harama Allah, watu ambao Mwenyezi Mungu ameharamisha kuuliwa kwao. Muhammad anasema sallallahu alaihi wasallam, lam yughfar lahu, mtu huyo hasamehewi. Sawa sawa. Sasa wanasema sisi tulitamani kuhama na tulitamani nasi tuende Madina, lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, mtu aliyewahi kuabudu masanamu, mtu alioua watu, mtu aliyomshirikisha Mwenyezi Mungu kwa namna yoyote ile, huyu hasameheki. Fakaifa nuhajiru wa nuslim, vipi tuhame na tusilimu? Inawezekanaje wakati kumbe hata msamaha wenyewe haupo? Waqad abadna al-alihata, ilhali sisi tushaabudu miungu mingine. Waqatalna an-nafsa, na tumeua nafsi. Wa nahnu ahlu shirkin, na sisi ni watu wa ushirikina hasa. Fakaifa nuhajiru wa nuslimu, vipi tuhame? Wacha tubaki na hali yetu hii hii, tungojee kitakachotukuta. Waliposema maneno haya wenyewe walikuwa wakizungumziana kwa maana wamefanyaje? Wamekata tamaa kwamba haiwezekani Allah subhanahu wa ta'ala akawa samehe. Fa anzala Allahu, ndiyo Mwenyezi Mungu akaiteremsha hii aya, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Tumeelewana? Aya hii kama wanavyosema baadhi ya wanachuoni wakubwa, wanasema hii ni aya ya raja. Aya kuna wamezigawa aya kama nne, inshallah tutakuja kueleza. Kuna aya ya utegemezi, kuna aya kubwa, na kuna aya hii, na kuna aya nyingine. Sawa sawa. Ni kwamba aya ukiitizama kisawa sawa hii unaona ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hiyo huruma yake, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe dhambi ya aina. Ni vibaya kukata tamaa, usikate. Umekaa unajihesabu, unajipembua, na kweli ukijitizama sana ukajipembua unaweza ukajipigia kelele. Manake ukitizama ile mizigo, na sisi tumeambiwa tujifanyaje? Tujitizame. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, naambiwa jipekueni kabla mjapekuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukikaa ukaanza kuchukua kalamu na karatasi tofauti ya mabaya ambayo binadamu kajifanyia nafsi yake, inaweza kusema sijui ni ungoje tu huo moto mimi. Kuna bwana mmoja alikuwa hapa Tanzania, lakini sitaji mji gani, sitaji, lakini huyo mtu alikuwepo na watu walimkimbilia bwana huyo. Wewe ukigombana na mtu huku au ukimtakia mtu mabaya, ukienda kwake, Mwenyezi Mungu alimpa salaka. Bwana fulani kaja, nimekuja fulani hivi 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 kazini kwangu. Anakuuliza unatakaje? Una kile unachokisema wewe unachokitaka kwa yule uliyomkusudia. Kwa mfano unamwambia nataka avunjike mguu, yeye anakuuliza unataka habari zikufikia hapa hapa sasa hivi, kama kishavunjika mguu au mpaka ukirudi? Mimi nataka afe. Anakuuliza unataka hapa hapa sasa hivi upewe habari ya matanga au mpaka urudi? Unachokisema kun fayakun. Hapa hapa Tanzania vizuri, na jina lake maarufu, na watu walitoka wakamfuata. Kweli ukisema anataka afe tena nisikie hapa hapa, anakwambia tulia, weka simu yako wazi. Unasikia watu wanaambizana kwenye group, bwana unamjua fulani, inna lillahi, anakwambia nipe mzigo wangu, nshimaliza kazi. Sasa mtu huyu kafanya kazi hiyo muda mrefu. Mmoja katika wajukuu zake alimfuata akamwambia tubia babu. Akamwambia nitubie nini mimi? Hivyo mimi hapa hivi nilivyofanya nangojea nini? Nangojea niache tu bwana. Na bahati mbaya akafa katika hali hiyo, hakutubia tena. Huyu alikata tamaa. Huyu alikata.
Tamam. Ukisoma katika mafundisho ya Uislamu juu ya mlango wa toba namna ulivyokuwa wazi, hadithi ziko nyingi sana, maneno yako mengi na aya ndio hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mlango wake wa toba ameuacha wazi mpaka kiyama kikaribia ndo anaufunga. Katika Riyadhus Salihin kuna hadithi mle anahadithia Mtume Muhammad kwamba kuna bwana mmoja aliua watu 99, watu 99 akawatoa roho. Hadithi sahihi. Sawa. Lakini kama binadamu ana nafsi lawama, ikamjia siku moja, nimefanya vibaya, lakini kweli siwezi kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaambiwa, hebu nenda sehemu fulani, kuna mwanachuoni mkubwa, kamuulizie masala yako kwamba wewe toba unayo au huna, toba unayo au huna. Akaenda, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Bwana, nimekuja mimi kadha kadha kadha, na roho 99 zimefukiwa na mimi ndio nilizozitoa. Hivi shekhe, kwa elimu yako na hikma zako na pita pita zako kwa mashekhe, mimi siwezi kusamehewa? Akaambiwa, nani kakwambia watu 99? Huyo Mungu amekuwa mjomba wako. Kwa hasira na akamuua huyu, wakawa ngapi? 100. Tumeelewana vizuri? Akatoka watu wangapi hapo? Watu 100 kamili. Lakini bado anatukutika, bado anatukutika. Vipi? Akawa anatafuta bado ampate mtu atakayemueleza juu ya jambo hilo, na ifupisha hadithi Akaelekezwa sehemu nyingine aende. Akaenda njiani, yakamkuta mauti, yakamkuta kabla ya kufika. Malaika wa wema na malaika wa ubaya wakawa wanafanyaje? Wanaigombania roho yake. Wale wengine wanataka kwenda naye peponi kwa sababu keshaazimia kufanyaje? Kutubia. Wengine wanasema hapana, huyu hajatubia na watu 100 keshaua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa wahi wale, tizameni masafa ya kule alipokuwa anakwenda na anapotoka, mbali wapi. Kupiga hesabu ikaonekana kule alipokusudia kuulizia swala la tauba pakakutwa ni kaambia huyo ni mtu wetu, mtu wa peponi huyo. Huyu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunarudi kwetu sisi, kajitangaza tena kwa ikbali ya hali ya juu, na mlango kaufungua, na akawaita wakosaji, tena wakosaji wenyewe sio kidogo, wakosaji waliofanya israfu, asrafu, waliofanya. Kwa watu waliosoma lugha, kwa mfano fani ya balagha, kuna kitu hapa wanaweza kuchuma. Ilikuwa isemwe qul ya ibadi alladhina tasarrafu, qul ya ibadi alladhina, lakini Mwenyezi Mungu amefanya al-iltifat. Baada ya kusema tasarrafu amesema asrafu. Hii ni daraja kuwapandisha kwamba wako kilele cha juu kabisa karibu yangu hao. Hii inaitwa iltifat. Kama ile ya ayyuhalladhina amanu, asili yake ya ayyuhalladhina amantum, enyi ambao mmeamini. Lakini Mungu akasema ya ayyuhalladhina, kama kawasogeza mbali. Kwa nini yenye ambao wameamini? Amanu, wame, maana yake nini? Ni kwamba waliokuwa daraja ya mbali ya juu kabisa ya imani Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Hiyo inaitwa iltifat, kama umesoma balagha na lugha ya Kiarabu. Ilikuwa ya ayyuhalladhina amantum kutiba alaikum, tumeona mukhatab amantum kutiba alaikum, lakini ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum, tofauti. Amanu ilikuwa kutiba alaihim, lakini kwa nini amanu? Kwa sababu ya iltifat ya kuwafanya wale watu wapo juu ya daraja ya imani, na kwa ushahidi wa hiyo ya siku zote anaitwa mtu aliyokuwa wapi? Aliyokuwa mbali. Ya fulanun, manake hayuko karibu. Aliyokuwa karibu a fulani, kwa a fulani. Lakini Mungu ametumia ya, manake mko mbali katika kilele cha imani, na hawa hapa pia Mungu ametumia ya. Enyi waja wangu mliokuwa karibu yangu kabisa, mbali na huko mlipo, la taqnatu, ilikuwa la yaqnatu, ikaja la taqnatu min rahmatillah. Tumeelewana vizuri? Msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ana kitu kinaitwa rehma, ndio aliyokiweka hapa, la taqnatu min rahma wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo wasila unaotakiwa wewe mara kwa mara uutumie. Kila unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale watu wanaofunga mlango wa wasila wachukue faida hapo, wachukue faida hapo. Mwenyezi Mungu yupo na rehma ipo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana rehma. Hiyo rehma sio nani? Sio Mungu, ni moja katika sifa zake. Lakini wewe ukisoma dua sema birahmatika, mwisho birahmatika, yani rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati wa qina adhaban nari birahmatika. Yani funga dua yako kabla ya salatu ala nabii, sema na kuomba kwa rehma yako ewe mwenye kurehemu wenye kurehemu wengine. Rehma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jicho lake la rehma, basi hufanya mengi katika yale ambayo kwamba kishayapanga kuwafanyia viumbe wake. Mmenielewa vizuri? Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema atakayefanya mema nitamtia peponi na atakayefanya maovu nitamtia motoni. Na ikawa mtu sasa kafanya maovu, huyo anakwenda wapi? Na yule mwingine kafanya mema anakwenda wapi? Hawa Mwenyezi Mungu atawaingiza humo kwa rehma. Umeelewa? Unaweza wewe ambao ushaandikiwa kabisa wa kwenda motoni, lakini kwa rehma ya Mwenyezi Mungu, kwa rehma ya nani? Ukajikuta uko peponi. Sawa sawa. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema kabisa, hakuna yoyote miongoni mwenu wala kwetu mitume atakayeingia peponi kwa matendo yake ila Mwenyezi Mungu amfinike kwa rehema yake. Haingii mtu peponi kwa swala zake, funga zake, ila Mwenyezi Mungu amfinike kwa rehema. Masahaba akamwambia, wala anta ya Rasulullah, hata wewe? Akasema wala ana, hata mimi, illa an yataghammadani Allahu bi rahmati, ila Mungu pia anifunike kwa rehema yake. Umeona rehema ya Mwenyezi Mungu ilivyo? Kwa hiyo wewe mara nyingi penda kusema bi rahmatika,
Ya arhamar rahimin.
Rudia hilo neno ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Nitizame kwa jicho la rehma. Mimi ni mapungufu mengi tu, rehma yako ndio itakayoninusuru. Ndio hapa akasema la taqnatu, maanake mshaharibu, kusema kweli mshaharibu, anasema mshafanya israfu ya kutosha.
Lakini bado na akiba ya rehema yangu itawapata nyinyi. Rudini kwangu kwa rehema yangu nitawatia peponi. Mwenyezi Mungu atufahamishe ufahamu huu. Tumeelewana vizuri kwamba Mwenyezi Mungu ana rehema. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu ana rehema, Mwenyezi Mungu ana siri. Mwenyezi Mungu ana siri. Katika rehema yake ni ile hali ya kumstiri mtu. Hivyo hapa kila mmoja ana lake hapa Bali insanu ala nafsihi, lakini Mwenyezi Mungu kwa rehema yake ametustiri wote. Hamna mtu anayeona ya mwenziwe, mpaka yeye mwenyewe akikaa akianza kujichokora chokora ndo atayaona. Na kwa rehema ya Mwenyezi Mungu na stara yake, ukirudi kwake anakupokea. Chukua kisa hiki, twende mbele kidogo. Wakati wa Nabii Allah Musa alayhi salam, kama mnavyojua, yeye alikuwa mara kwa mara akiongea na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakallama Allahu Musa, alikuwa akienda miqati akizungumza naye, mpaka watu wake walilijua jambo hili. Ilikuwa akielekea huko anapozungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, ilikuwa akipita katika jengo moja lina mama. Yule mama siku moja akamsimamisha Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Musa, najua safari yako unakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuomba hebu nenda kamuulize Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mimi ni mtu wa peponi au mtu wa motoni? Nani? Nenda kamuulize Mwenyezi Mungu. Musa alayhi salamu akaenda. Baada ya maneno yote akamwambia Mwenyezi Mungu, pale nilipopita nikakutana na yule mama, akaniambia nije kumuulizie yeye akifa ni katika watu wapi, pepo au motoni? Mwenyezi Mungu akamwambia yeye ni katika watu wa peponi. Kamwambia hivyo hivyo. Mwenyezi Musa akarudi. Kufika pale akamwambia, mambo yako mazuri mama, hicho ulichokuwa unakifanya endeleza, wewe ni katika watu wa peponi. Mama akasema, mimi? Hebu nenda kamuulize vizuri bwana, umetaja hata jina langu. Kamwambie fulani binti fulani au mama fulani, na alikuwa na mtoto wa kiume mmoja tu. Nenda bwana kesho. Akamwambia basi kesho. Kesho kaenda tena Musa kuuliza, akamwambia una wasiwasi gani? Na yeye ana wasiwasi gani? Yeye ni katika watu wa peponi. Kurudi akamwambia, na leo nimekwenda, wewe ni katika watu wa peponi. Akamwambia Musa, kaa chini, wewe labda unamtaja mama mwingine, sio mimi. Kaa, ngoja nikupe story yangu. Akasema mimi story yangu isikilize, alafu useme wewe mwenyewe, wewe Musa, kama mimi wa peponi au wa motoni. Wewe mwenyewe useme story yangu. Mimi nina mtoto mmoja tu wa kiume, nampenda hatari, nimemsomesha, nimemkuza, ikafika pahala sasa yule bwana mkubwa yule mimi namwambia aoe, kwa sababu keshafikia umri wa kuoa. Na kwa nini nimemwambia aoe? Baada ya kumuona keshatoka nje ya mstari, nakaa naye hapa nyumbani kila siku namuona anakuja na binti mwingine. Waliyadhu billah, adhana Allahu min azina. Kila siku nikamwambia baba, si uoe, lakini mtu ana yule hataki, na kila siku anakuja na kifaa kingine, na hata nikiwafukuza wale mabinti hawasikii, sijui wanapata utamu gani sijui kwa mtu huyu. Nisikiliza vizuri Musa. Mama anamwambia Musa, nakusikiliza, alafu nitakwambia mimi mwenyewe, nitakwambia wewe peponi au motoni. Siku moja kenda zake katika mihangaiko yake, kamuacha binti ndani.
Mimi kama mama nikaingia kwa hasira, nikamtimua yule, toka saizi wewe. Alafu nikakaa mle ndani nikitazama chumba chenyewe cha kawaida tu, kitanda cha kawaida. Nikitazama chini, hawa wa mabinti wakiingia humu ndani wanapendezewa na jambo gani? Kwa nini? Sasa kwa utu uzima wangu tutapita, fanya hivi, nikajilaza kitandani kidogo, nikalala, usingizi ukanipitia. Kunipitia nimelala kweli. Yule bwana karudi usiku, kachoka, naye kalala. Kwa kujua alimwacha mtu kitandani, kunikuta mimi kanikumbatia, na mimi usingizi mzito, kutamaki, akayafanya yale mambo anayofanya na mabinti wale. Mimi naamka, yeye kalala kachoka, mimi Allahu akbar, nishaharibika. Nikanyata, nikatoka mbio, nikaingia chumbani kwangu, astaghfirullah za kutosha. Sikumwambia yule kwamba jana yule nilolala pale kitandani sio yule binti ulimwacha, nilikuwa ni mimi. Punde punde, muda si mfupi, nimejistukia nina mimba, mimba ya mwanangu. Tumeelewana? Nikaikuza ilivyokuwa karibu ya kujifungua, na kikata kisa sasa muda unaenda. Karibu na kujifungua, nikaenda kujifungua mbali, binti wa kike, mtoto wa kike. Nikawa namlea kiumbalimbali, anakuwa anakwenda, lakini namjua kwamba mji fulani ninaye binti yangu, mjukuu wangu, binti yangu mimi, lakini mjukuu wangu, kwa sababu ni mtoto wa nani? Wa mwanangu, binti mjukuu naye. Lakini ugomvi wangu pamoja na istighfari zangu nyingi kwa Mwenyezi Mungu, sijamwambia mtu yoyote siri yangu, hata yule mtu nilofanya naye kile kitendo sijamwambia yoyote, sijamwambia. Mimi nalia na Mungu, mnanielewa? Lakini akirudi jamaa anambia, oa, acha michezo, oa, hatari. Yeye anaendelea anaendelea. Siku moja kaja na binti kamshika mkononi, anamwambia mama, hasa huyu ndio nataka kumuoa mimi. Kupiga jicho ndio yule nilozaa naye. Kila nikimwambia huyo hafai, anambia huyu huyu. Tumepambana lakini ndo kashinda, kamuoa. Sasa hebu wewe Musa mwenyewe sema ni wa motoni. Akamwambia wewe, mimi nafikiri jina unaonipa sio unaonipa jina sasa yote hiyo unakwendaje wewe peponi? Ngoja nikamuulize tena Mwenyezi Mungu. Akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufika kule ile anaanza tu yule bibi, Mungu akamwambia yule mtu wa motoni. Lakini si ndio yule alikuwa analeta jina lake, sema ndio yule yule. Lakini sasa kaharibu, mwanzo ilikuwa siri yangu mimi na yeye, sasa kamweka mtu mwingine. Basi umeelewa siri. Sasa afanyeje? Ambia motoni tu, ila atakapolilia katika rehema zangu nitamsamehe. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waja wa Mwenyezi Mungu msikate tamaa na rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, lakini kwa sharti ya hicho kitu kinachokuja mbele, huko kusamehe kwenyewe. Pale aliposema innahu huwal ghafurur rahim, kwamba yeye ni mwingi wa na mwingi wa rehma, lakini kuna hiyo kaidi, watu wa sheria wanaita kaidu, nayo ni nini? Wa anibu ila rabbikum, rejeeni basi kwa Mwenyezi Mungu Bwana wenu mlezi. Sharti ipatikane hii ya kurejea. Wa aslimu lahu, na mumnyenyekee. Rudini kwa Mwenyezi Mungu kwa imani na maghfira. Wa aslimu lahu, na jisalimisheni kwake kwa kufanya Uislamu. Sasa kila kile ambacho Mungu amekwambia ukifanye kifanye, ndio wa aslimu. Kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekwambia usikifanye usikifanye, ndio wa aslimu. Hili sema, Liseme, lile usiliseme liache, ndio wa aslimu. Hii ndiyo sharti ya hiyo inna Allah yaghfiru dhunuba wa anibu, manake rudini kwa Mwenyezi Mungu kwa masikitiko na majuto na kumuomba msamaha, lakini wa aslimu, wa ishini sasa Kiislamu. Yani mtu akikuona anajua huyu ni nani, huyu Muislamu. Karudi kwa Mwenyezi Mungu, lakini maisha yake sio yale tena. As a gonna change, kesha badilika. Kinachowashinda watu nini? Kubadilika. Unaomba msamaha lakini ubadiliki, hiyo haitakiwi. Hiyo ndio inaitwa al-israr, kubaki pale pale. Mungu anasamehe subhanahu wa ta'ala madhambi yote, lakini kwa sharti ya kumuomba msamaha na kujisalimisha kwake. Kujisalimisha kwa maana sasa wewe ni Muislamu kamili. Anaendelea kutaja shuruti hizo, umeelewa? Fanyeni hivyo min qabli an ya'tiyakum, ndio al-adhabu, kabla haijawafika hiyo adhabu, thumma la tunsarun, kisha msinusuriwe. Umeelewa? Rudi kwa Mwenyezi Mungu, jisalimishe kwa Mwenyezi Mungu kabla ya kifo. Kabla ya kifo sasa. Yani unakufa, haya mawili yashatangulia. Ushamwambia Mungu nisamehe, na kabla ya kifo umeishi kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka, unachunga haki zake, unajiepusha na mipaka yake. Aliposema usifike ufike, alipokuambia fika fika. Hii ndiyo nguvu ya hiyo inna Allaha yaghfiru dhunuba, sio tu yaghfiru dhunuba jamia kwamba ushalijua hili basi wewe unajiachia tu. Lazima mabadiliko yapatikane, uonekane kwamba huyu sio yule. Huyu mara zote tunataja kisa cha yule bwana mmoja alikuwa anaitwa Abul Mijan Ath-Thaqafi. Tunakitaja kisa kile na leo tunarudia tena. Abul Mijan Ath-Thaqafi ni mmoja katika watu waliokuwepo katika wakati wa Saidna Umar ibn al-Khattab. Shuhura yake na maarifa yake makubwa, yeye alijulikana ni mlevi sana. Sawa sawa, mlevi kupita kiasi. Saidna Umar akasema mkamateni, mleteni. Akakamatwa, akaletwa mbele ya Saidna Umar ibn al-Khattab, akawekewa hadi, yani akapigwa mboko 40 kama Uislamu unavyosema. Mlevi anatakiwa apige bakora 40. Akamtandika, akamwacha. Katika pita pita zake huko, habari Saidna Umar ikamjia tena kwamba yule mtu yuwalewa bado. Akamwambia leteni, akampiga 80. Sawa. Baadaye akaambiwa tena bado anaendelea, na mleteni. Akamwadhibu safari hii baada ya kumpiga bakora kumuongezea 40 nyingine. Hapa yule Abul Mijan alimwambia Saidna Umar, nipige mpaka nifanye mpaka nife. Umar, mimi siachi jambo hili. We mwenyewe ulikuwa mlevi, anafukua makaburi bana. We mwenyewe ulikuwa unapiga maji, we nini? Nipige mpaka nife. Na akamwambia fa idha mitu fadfanni ila jambi karmati turawi idhami uraqaha wala tadfananni ila alfalati fa inni akhafu idha mitu alla adhuqaha, nipige mpaka nife, na ninakwambia Umari, sikuogopi chochote, na ikitokea umenitia mikwaju mpaka roho ikatoka nikafa, sikiliza maagizo, nenda kanizike uwani kwangu kando kando na ule mzabibu wangu niliokuwa nikigema pombe. Ule mzabibu ule bado upo kule uwani, kanizike jirani yake. Kwa nini? Akasema turawi idhami uraqaha, ili mifupa yangu iendelee kufyonza, niendelee kulewa huko huko kaburini. Wala tadfanani ila alfalat, usende kunizika huko mnapozikana Bakii, sijui Mwembe Chai, sijui wapi.
Kwa sababu uoga wangu mimi naogopa ukienda kunizika kule sitokuwa mlevi mzuri. Mimi nataka niendelee kulewa mpaka kaburini. Mtu alisema maneno, lakini hapa ikabidi itumike hikma, da'wa, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtumia watu mpaka akaorojeka, akaacha pamoja na maneno yake yote. Leo tunakaa hapa, huyu mtu kaingia katika mabadiliko makubwa sana, sio yale ninavyokwambieni. Ukienda katika library ya aina yoyote, kama wewe msomi, hukosi kitabu kilichotungwa na Abul Mihjan Thaqafi, maelezo yake yani, ala annani mufassir, ala annani alfaqih, ala annahu, yani yeye ni mufassiri, muhaddith, hakim, alwara, attaqiyu, almuhsin. Alibadilika, sio yule kabisa. Mimi na wewe pia tunafanyaje? Tunaweza kwamba ukirudi kwa Mwenyezi Mungu, rudi kisawasawa na jibadilishe, uonekane kabisa, rangi sio ile, maneno sio yale, vitendo sio vile, hata uvaaji sio ule, kwamba huyu sasa karudi kwa nani? Ndio anasema watu wa tauhid, wal imana sharahanna bil amal, imani yako iweke wazi kwa utendaji wako. Hapo ndio utakuwa umerudi kwa kweli ndani ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndipo anapokusamehe madhambi yote. Nataka uelewa huu upatikane. Haina maana Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, wewe uendelee kufanya madhambi. Walam yusiru ala ma fa'alu, kule kasema katika suratu Al-Furqan. Na uzuri wa Mwenyezi Mungu, ukirudi hivi kwa utaratibu tuliosema, Mwenyezi Mungu anabadilisha yale yale mabaya yako yanakuwa ndio mema, yale yale mabaya yanakuwa ndio. Hiyo ndio rehema ya Mwenyezi Mungu. Soma katika suratul Furqan utakutana na hayo. Yale mabaya Mungu anayabadilisha yanakuwa mema. Sasa vipi anavyofanya tunamwachia mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu yubadilu sayiatihim hasanat, anabadilisha maovu yao yanakuwa mema. Kalisema Mungu mwenyewe jambo hili katika Suratul Furqan, lakini kwa sharti ya kutubia na kurudi kisawasawa, kwa sababu ule mzigo unakuwa mkubwa, Mungu anaufanya changing. Kama ulikuwa mitumba, sasa unakuwa ready made. Umenielewa? Kwa nini tunasoma haya na tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani? Tunaambiana mambo haya ili sasa sote tuwe hivyo, kwa sababu angalia aya inayokuja mbele, angalia aya haya, anasema wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum, nyingine, na mfuate mazuri katika yale mlioteremshiwa, min rabbikum, kutoka kwa Bwana wenu mlezi. Ni kwamba sasa maisha yako yawe ni kufuata yale yaliyoteremshwa kutoka kwa nani? Akiwa na maana ifate hii Qur'ani ambayo hivi sasa ipo mapajani kwako unaisoma. Humo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humo katika Qur'ani amepanga hiki halali, hiki haramu. Ndio wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum min rabbikum. Sasa wewe unatakiwa maisha yako ufuate Qur'ani, umfuate Mtume Muhammad. Sawa sawa, tufanye hivyo min qabli an ya'tiyakumul adhabu baghtatan, kabla haijawafika adhabu ghafla. Hiyo adhabu inakuja unakuwa na mtu unaongea naye ghafla unasikia kafa, huyu keshaingia katika adhabu ghafla, kama alikuwa hajatubia keshaingia katika adhabu. Bwana mmoja anaimba, ya man bidunyahu istaghal qad gharrahu tulul amal, ya man bidunyahu istaghal qad gharrahu tulul amal walam yakun fi ghaflati. Allah, huko naona kama nataka kulia. Wal mautu sunduqul amal, mauti anasema wal mautu yati baghtatan wal qabru sunduqul amal. Ya man bidunyahu istaghal, ewe yule mtu ambaye kwamba imemshughulisha dunia yake, yeye ni madhambi tu, Yeye ni kumwasi Allah. Yeye hana chekeche la kuchekecha mambo, lipi afanye, lipi asifanye, lipi aseme, lipi asiseme, lipi ale, lipi asile, kipi anywe, kipi. Mauti yanakuja ghafla, na kaburi lake ndio sanduku la matendo yake. Hakuna simu bwana kwenye kufa, hakuna kwamba halo, funga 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 funga, saa 6 unakufa leo, au unaletewa email. Ipo hiyo? Watu wanaondoka kabisa majumbani kwao, tutaonana jioni, tutaonana, anamwambia mkewe na watoto wake, hawaonani tena. Haijatokea? Sinatokea kila siku. Huyu Masudi huyu aliofariki juzi, huyu askari yule, maskini, rafiki yangu sana, ndugu yangu, mdogo wangu, ni mtu ambaye nilikuwa naye karibu sana. Kila kitu chake alikuwa ananiambia, kila kashindwa kuniambia tu anakufa lini. Kila kitu alikuwa ananiambia kwenye message, atanipigia, bwana nakuja, haya mimi sasa niko hapa nasoma, sasa nimemaliza, sasa nini, mpaka dakika yani saa hatufai kusema, umeelewa? Kashindwa kuniambia bwana nakufa mimi. Hii ndio inavyokuwa hivi. Kwa hiyo hali yenyewe ikiwa hivyo, kwa nini unajiachia? Unajiachiaje sasa? Kun fi dunya kaannaka au abd, kuwa duniani kama wewe ni mgeni au mkata njia, ndio unatakiwa uishi duniani machuga chuga sehemu yote, kwamba mimi nitatimuliwa hapo. Sio umekaa sasa unajishaua, unatingisha nne namna hii. Unatingisha nne hapo hapo. Kumbuka, angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema akthiru min dhikri hadimil ladhati, kisirisheni sana kumkumbuka mkatalaza. Kisirisha kumkumbuka mkatalaza ambaye ni nani? Mauti. Hii inatumikaje hii akthiru min dhikri hadimil ladhati? Unajua inavyotumika pale unapokula kitu kitamu kabisa, juice, basi pale kumbuka, lakini kuna kifo. Yaani kila kitu kikikupata, umeelewa? Unaona ladha, umenunua suti mpya umeitandika, lakini kuna kufa. Yaani hilo jambo lako liwe hivyo. Ukiwa una maisha haya, basi wewe utakuwa umeishi vizuri sana. Na wenzetu waliishi hivyo. Nikushawahi kuwapa kisa cha mmoja katika vijana ambaye alipata bahati ya kumpata mmoja katika watu wa kidunia, lakini akili yake yote ilikuwa yeye anawaza nini? Kifo. Mtawala fulani aliwahi kusikia kwamba hapa mjini kuna kijana mmoja ni mwema sana, mpaka yule mtawala akavutika naye. Akasema ngoja nimtafute. Akaambiwa yuko msikitini. Akaingia msikitini, kweli kamuona. Akamwambia, bwana, mimi unanijua? Akasema, wallahi hata sikujui, mimi ndio mtawala wa nchi hii, nimekuja baada ya kupata sifa zako na nimekuchunguza na nimeona ni kweli. Kwa hiyo nakwambia niombe chochote, niombe. Sasa kama hiyo ndio umepata bahati, unakutana na JPM, Bwana Magufuli anakwambia niombe. Wewe unaomba nini hapo? Si ndio unaomba kututesa tena? Huu msikiti huu wote uwe wangu, wale wote wasije. Yule bwana anaambia, bahati mbaya mimi nipo katika nyumba ya Mungu, nipo katika nyumba, ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu usikubali kumuomba asiokuwa Mungu. Humu nimekuja katika nyumba hii, nataka nimuombe mwenye nyumba hii tu. Kwa hiyo wewe kama unataka nikuombe, nisubiri nje huko au katika nyumba yako, lakini nimekuja ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu kumuomba nani? Sikumkusudia yoyote kumuomba humu ila. Umeelewa? Kama wewe ungeenda mbali zaidi ukisema, nimeomba dua yangu Mungu anikubalia akaniletea rais. Si ndio? Dua yangu makbuli, kaja rais humo. Kweli rizku mantashara. Mna lugha gani? Sio rizku mantashara, lugha gani? Lugha gani?
Lakini huyu kajua akasema, mwanadamu unasema nikuombe, tunataka nikuombe. Mimi katika nyumba hii simuombi mtu yoyote, namuomba mwenye nyumba hii, kaningoje nje au nifahamishe kwako nitakuja. Angalia watu hawa na sisi namna tulivyotofautiana. Leo sisi mtu anatoka nyumbani hasa anakuja msikitini kumuomba mtu. Imenielewa? Kashikwa na shida, anatoka nyumbani sasa, nikaombe wapi? Nikawaombe waumini. Njoo huku uombe Mungu, usije kuwaomba waumini, wala usije kumuomba imamu. Mursalina mpaka anaogopa kuja msikitini kwa mizinga. Ukitoka hivi huyu, ukitoka hivi. Wewe ukija msikitini njoo muombe Mungu. Umeona huyu bwana huyu? Jina lake alikuwa anaitwa Ali Zainul Abidin. Anaambia wewe Salim, alikuwa anaitwa Salim bin Ali. Salim jina lake. Bwana wewe nenda kaningoje nje, mimi nipo katika nyumba ya Mungu, simuombi asiyekuwa Allahu Jalla Jalalu. Yule bwana akaona kweli nimekutana na kisiki, na mabodyguard wake wakatoka nje wanamsubiri, kwa sababu tangu atawale hajawahi kuambiwa hivyo. Kasubiri kasubiri, na darueshi akiwa msikitini hana haraka kutoka. Kulubuhum muallaqum bil masajid, umeelewa? Akiingia msikitini moyo wake hataki kutoka, ndio uko msikitini anaona ladha, nitoke nje nyumba ya Mungu. Kwa hiyo akikwambia nisubiri nje, wewe shika njia, ondoka zako, kwa sababu hatoki, labda apate na haja ya mkojo, na msikitini watu hawakojoi, lakini kama mkojo hujampata hatoki. Yule bwana kasubiri, mabodyguard sasa, bwana tuondoke sasa. Kwa jibu lile yule lazima nimngojee. Darwesh alipomaliza sijida zake, istighfari zake, mambo yake, huyo katoka nje. Kisha sahau kama kamweka bwana mkubwa nje. Yule bwana bwana, mbona unanipita? Niko hapa. Ah, upo mzee? Nipo. Ehe, tupe niambia nikungoja nje bwana. Kwa hiyo nakungoja hapa. Ehe, haja yako nini? Anamuuliza tena, akomi. Kama mimi mtu hata nisingemuuliza tena, sababu anaonekana ana majibu. Msikitini kanaambia, humu bwana, shika adabu yako, humu simuombi mtu ila nani? Wewe unataka uniharibie mipango, mimi nimekuja kwa Mungu nikuombe wewe, ndio shiriki yenyewe. Sasa wewe utamfuata tena? Kutoka nje karudia tena, haja zako vipi? Balaa likaanza. Akaambia, bwana wewe nikuulize, wewe unataka kunisaidia nini? Mimi nina haja mbili. Unataka kunisaidia haja za kidunia au haja za kiakhera? Allahu akbar. Allahu akamwambia, wewe si unajua bwana, mimi mwanasiasa, na mwanasiasa siku zote anasaidia watu haja za nini? Kidunia. Anasema nichagueni mimi nitawajengea barabara, nichagueni mimi nitawajengea hospitali, nichagueni mimi wakina mama watajifungua sasa katika zahanati mpya, nichagueni mimi nitawaondoshea corona, nichagueni mimi si ndio mwanasiasa maneno yao? Waongo watu. Sasa wewe unajua haja zangu mimi ninazowasaidia watu ni haja za sasa mambo ya akhera yananihusu nini mimi? Akaambia, ala, kwa maana hiyo unataka unisaidie haja za dunia? Ndiyo bwana. Akaambia, nielewe basi, mimi huyo mwenye dunia yake simuombi dunia, nitakuomba wewe hii dunia yako. Huyo mwenye dunia kaijenga dunia, lillahi ma fi samawati. Hata siku moja sijamwambia nipe dunia. Wewe bwana shika njia, nenda zako kamtafuta. Mimi sio na haja ya kunisaidia haja za akhera, mimi ziki yangu akhera. Salamu alaykum. Jamaa, nimekoma bwana. Wa anibu ila Allah. Tunarudi katika aya yetu Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum, na fuateni yale mazuri yaliyoteremshwa kwenu, ambayo ni nini hiyo? Qur'ani. Min qabli an ya'tiyakumul adhabu baghtatan, kabla haijawafika adhabu ghafla, wa antum la tashuruna, ila hali nyewe hamtambui kwamba sasa mnakwenda katika adhabu. Antakula isije antakula nafsun, isije nafsi ikasema siku hiyo ya adhabu kuja ghafla, isije nafsi ikasema Ya hasrata ala ma farrattu fi jambillahi, hasara yangu katika yale niliyofanya upungufu upande wa Mungu. Kuna mambo jambillah, ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah, hasara yangu katika yale niliyojipunguzia upande wa Mungu, yani katika haki za Allah subhanahu. Hii fi jambillah kwa watu wa balagha, hiyo hicho ni kinaya. Kama umesoma ilmu ya balagha kuna kitu kinaitwa kinaya. Jambillah maana yake hukukillah. Watu watalalamika, ya hasrata, najisikitikia hasara yangu juu ya yale niliyofanya mapungufu katika upande wa Mwenyezi Mungu. Wa in kuntu la minas sahirin, hapa kuna takfir, yani wa inni kuntu mina au wa innahu kuntu kama kadha, Na hakika mimi nilikuwa ni katika wenye kuzifanyia mzaha, kuyafanyia mzaha mambo ya dini. Kuna watu wanayafanyia mzaha mambo ya nini? Acha mzaha katika mambo ya dini, kwa sababu utakuja kusikitika, utasema ya hasarata ala ma farratu fi jambillah. Sawa? Au takula, au isije ikasema nafsi, lau anna Allah, lau kwamba Mwenyezi Mungu ndio hadani angeniongoza, la kuntu minal muttaqina, ningekuwa mimi ni katika wenye kumcha Mungu. Yote hayo yanasema hayana maana tena, Sawa? Ni majuto ambayo ni mjukuu. Majuto haya hapa ni nini? Au takula, au isije nafsi ikasema hina tara aladhaba, wakati ule nafsi inaiona adhabu, lau anna li karra, lau mimi ningekuwa na mrejesho, yani ningerudi japo kidogo duniani, fa akuna minal muhsinin, ili niwe katika watu wema. Yani Mungu nirudishe kidogo duniani, ajua sikujua mimi, nirudishe. Mungu anasema bala, kivipi nikurudishe? Bala kivipi nikurudishe hiyo kwio? Umeelewa? Nijua tu mnalijua neno hili, si ndio mnavyosema huko? Ndio bala nikurudishe hiyo kwio. Umeelewa vizuri? Ndio hii hapa hii. Unajua kufasiri Qur'ani, fasiri vile na mmeona mvoelewa hapo? Nikurudishe hiyo. Fabijaatka ayati, na wakati zilikujia aya zangu kama hivi, ndio aya zinatujia hivi. Fakadhabta, ukajivuna, ukaona mimi sio mtu wa Qur'ani, ndio ukazikadhibisha. Fakadhabta biha, ukazikadhibisha. Wastakbarta, na ukajivuna. Wa kunta minal kadhibin, minal kafirin, na ukawa ni katika makafiri. Haya yanakuja huko. Kwa hiyo wakati ni hivi sasa, meza meza tafuna nchepeni. Leo nimetaka nifike mpaka hapo. Mwenyezi Mungu anakataa, anasema balaa, maneno umeyasikia. Amekaa mtu katika Ramadhani tangu Ramadhani ya kwanza mpaka Ramadhani ya ngapi, anasema tu, wewe unasikiliza, unaona raha. Ulipotoka pale ukarudia yale yale, kisha nkurudishe balaa. Haiwezekani. Mwenyezi Mungu atukinge na haya, tuzinduke tunavyosikia. Inshallah tutaikomea hapo. Kesho Mungu akijalia, akituamsha salama, tutainuka na aya zinazofuata. Lakini nawaombeni kabla hatujaondoka, sisi tuko wengi sana hapa, tusomeni Ayatul Kursi moja, kisha Alhaakumut Takathur moja, kisha Qul huwallahu tatu. Hizi ziwafikie ndugu zetu wote ambao wametangulia mbele ya haki, na hususan mama yetu. Wiki moja na nusu nyuma tulifiwa na mama yetu Sheikh Mbalamwezi, wengi tunamjua Sheikh Umar Mbalamwezi wa Mwanza yule, lakini ni mdau katika watu wa msikiti huu. Alifiwa na mkewe juzi, nimeongea naye nikampa ahadi basi tutamfanyia mama yetu huyu dua pamoja na ndugu zetu wote waliotangulia mbele ya haki. Sawa sawa. Kabla ya dua ya Rabbana mfana bima allamtana, tusomeni Ayatul Kursiyu moja na nini Alhakumut Takathur moja na Ikhlasi tatu. Picha zote tuzifikishe kwa ndugu zetu hawa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhalladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha 'aynal yaqin thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Alayha nahya wa alayha namut wa alayha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi. صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم. ففرج عنا ما نحن فيه بسر أسرار. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أوصل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما أملناه وما سبحناه وما استغفرناه وما صليناه من الصلوات على النبي هادية واصلة وبركة نازلة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسائر الأنبياء والمرسلين عباد الله الصالحين ووالدينا أولادنا إخواننا أخواتنا أعمامنا عماتنا أخوالنا أخوالاتنا جدنا وجدتنا مشايخنا معلمينا وأصحابنا وأنصارنا ومحابنا وأهل ودنا وود آبائنا وذوي حقوق علينا من أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمنا أو أساء إلينا وأحاط به مشتاق قلوبنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات.
آمين.
وإن قصدنا هذه القراءة لأجل المرحومة خاصة إلى أمنا، اللهم اغفر لها وارحمها أصحاب الجنة، اللهم اغفر لها وارحمها أصحاب الجنة، اللهم اغفر لها وارحمها أصحاب الجنة.
واسكن في الجنة. آمين. آمين.
اللهم إن كانت محسنة فزد في حسناتها، وإن كانت مسيئة فتجاوز عنها، ونقها من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبرها من رياض الجنة ولا تجعل قبرها حفرة اللهم ثبتها بالقول الثابت، ثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم اجعل لنا اللهم لك النار من عذاب القبر من أهوال يوم القيامة، واغفر لها ولنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي، فاقبل مني معذرتي، وتعلم حاجتي فأعطني سوري، وتعلم ما في نفسي فاغفر لي ذنبي. اللهم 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 إني أسألك إيمانا يباشر قلبي، ويقينا صادقا، حتى أعلم أنه لا يصيبني إلا ما كتبت لي، وأرضى بما قسمت لي.
آمين.
إلهنا لا ليس فرد القضاء ولا سبب التنفيذ، إلهنا ليس فرد القضاء ولا سبب التنفيذ، إلهنا لا ليس فرد القضاء ولا سبب التنفيذ. اللهم إنك عفو كريم جواد حليم تحب العفو فاعف عنا، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ونسألك رضاك والجنة، نعوذ بك من سخط النار، ونسألك العلى من الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فقد على المسلمين. وصلى الله على رسول النبي وعلى آله وسلم.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب فقنا وفقنا لنا وقرابات لنا.